Asante kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, kwa muda mrefu kufikia siku kubwa ya leo ambaye Mwenyezi Mungu ni ameniwezesha leo nimechukua certificate yangu ya kuwania kiti ya wamama, na natumai nitashinda insha Allahu taala, na nitakuwa mwanamke wa tatu wa kaunti ya Tana River insha Allah, na niko tayari kusimama na wananchi wa Tana River. Na Tana River iko na changamoto, naomba wananchi wa Tana River wapige kura kwa amani, waombe kura kwa amani, wawache jazba, waache uhasama.
War hardai ninka gaariga speaker.
Tana yote ni yetu, na sisi ambayo tuko hapo ndani, mshindi atakuwa mmoja tu. Tutakuwa tunapingana, miezi ni miwili itaisha, tutabaki ni ndugu. Sisi ndio tutabaki, tutazikana, tutakuwa pamoja. Na naomba wananchi wachague kiongozi, kwa sababu siku ambayo anachaguliwa ni siku moja, lakini unachagua miaka 5 maisha yako ambaye itakuja kukusaidia ama itakuja kukumaliza. So nasema asanteni watu wa IEBC, pia wamesimama na mimi, wamenisaidia, wamenifanyia haraka, hawakunichelewesha. Nasema nashukuru, asante.
Na kiti ya wakina mama katika kaunti ya Tana River. Na sisi tunasema tunamkaribisha Kheira Siyad nyumbani aweze kuzungumza na wakazi wa Hola, ikiwa ni siku ya kipekee, siku ambayo kwamba Mheshimiwa Kheira Siyad ameidhinishwa rasmi, mama ambaye kwamba anawania kiti ya wakilishi kina mama katika kaunti ya Tana River, mama mchapakazi, mama asiyebagua, mama maendeleo, mama miradi, ameweza kupokea cheti chake siku ya leo, na sisi tunasema tutasimama na mama hadi Agosti 9. Kumbuka huu ni msafara wa Mheshimiwa Kheira, msafara wa Mheshimiwa Kheira Siyad ambaye kwamba anawania kiti wa kina mama katika kaunti ya Tana River. Kumbuka tunasema miaka 10 tumekuwa bila uongozi bora, na raundi hii tunasema kiongozi bora ni Kheira Siyad katika kiti ya wamama katika kaunti ya Tana River. Na sisi tunasema ni mwamko mpya, mambo mapya. Asubuhi njema, Ijumaa njema, tunamkaribisha mama nyumbani.
Inueni juu, inueni juu.
Pili, unaona pale.
Mwenyezi Mungu kwa kutuweka amani mpaka siku ya leo. Muliona watu wa IEBC wamempatia rasmi certificate yake women rep yetu Madam Kheira Siyad. Hii ni dhihirisho kamili, haina ubaguzi. Watana River wote tunataka tuunge mkono msichana wetu, amezaliwa hapa hapa, amelelewa hapa Supaki, akiwa msichana mdogo alikuwa hapa town. Yule hajui anipigie simu aende afanye introduction mzuri. Kwa hivyo ni msichana ambao ilipitishwa na community. Tumesema yeye ndio atabeba bendera ya Women Rep katika Tana River County.
Wangu pia ameongea. Kama ningepata kijana moja aongee ingekuwa mzuri. Kijana moja tu ajitokeze.
Vijana wenzangu, hamjambo? Akina mama tuoneshane kwa ishara ya mkono. Asanteni sana. Leo tumeleta uongozi hapa hapa Galole. Miaka zote uongozi, miaka 10 ya devolution, vijana tu kuweza kupata kiongozi anayejali maslahi ya vijana, lakini tuna imani ya kwamba Mheshimiwa Kheira ataweka vijana mbele. Ningependa kutuma ujumbe huko nje. Kuna muungwana mmoja, sisi tulikuwa tunajua mzee akizeeka anafuata mambo ya ibada, lakini kuna mzee mmoja ameingilia mambo ya mama, na sisi tunasema mama ni wetu. Sasa tunasema mama amepokea cheti chake rasmi siku ya leo, na inaonyesha kwamba mama ametosha kutuongoza. Ametosha ama hajatosha? Ametosha ama hajatosha? Mama katika slogan yake amesema uwazi, amani na maendeleo. Uwazi inamaanisha yeyote anaishi Tana River County, katiba imemruhusu mtu yeyote kuishi Kenya. Kama uko na kitambulisho unaishi pahali popote Kenya. Tunasema tunaleta uongozi wa jamii zote, hatuleti uongozi wa jamii moja. Uongozi wa Kheira Siyad umeandika uwazi na usawa, inamaanisha kila jamii itakuwa inapata haki yake sawa. Mheshimiwa Kheira Siyad anapenda amani, amesema atahakikisha kwamba chini ya uongozi wake wamama wote na vijana na wazee wataishi kwa amani. Mimi niko na ombi moja kwenu, venye tumejitokeza siku ya leo, tusimame na mama tarehe 9 Agosti Jumanne, tuende tumpigie kura kwa wingi. Tuko tayari kumpigia mama? Ishara ya mkono. Asanteni sana, na mimi namwombea mama kura. Asanteni sana.
Upya gavana mpya, women rep mpya, MP, kila kitu. Unasema mambo mapya. Sasa hii serikali ya Azimio ni ya baba na mama. Mna habari? Sisi tena si mayatima. Sisi ni tuko na baba na mama. Katika Azimio la Umoja tuko na mama na baba. Sasa upya ni mambo mapya, na hapa mtakuja kuipata women rep mpya. Nikitoka hapo nasema asanteni wananchi wa Tana River katika hii shughuli leo, mumenisaidia, mumejitokeza kwa wengi, mumesimama na mimi, nasema asanteni. Asanteni na shukrani kubwa inaenda kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha leo tumeifika hapa. Nasema kazi ipo, kazi ipo tarehe 9 Agosti. Nataka kila mwananchi ajitokeze na achague mambo mapya, women rep mpya. Mnasikia? Nataka tubadilishe hii Tana River. Tana River inatuhitaji. Tana River inatuhitaji sisi wananchi, tunahitaji kiongozi, tunahitaji kiongozi shupavu inshallah taala, na tutakuja kuwashikilia kama viongozi wenu kisawasawa. Leo ni siku kubwa, siku Ambaye itakuwa ni historia. Nimepokea cheti yangu ya kuwania kiti cha Women Rep, na insha Allahu taala nitakuja kupokea ile ambayo nimeshinda naye kwa uwezo ya Allah. Naomba wananchi wa Tana River nyote mnipigie kura. Sisemi kabila yangu wala kabila ingine, nasema wana wa Tana River wote mjitokeze Agosti 9 mnichague kama kiongozi wenu inshallah taala, na Mungu awabariki inshallah taala. Na leo sio siku nitakuja kusema ajenda yangu, nitarudi siku ingine niwaelezee ajenda yangu kisawasawa na sera zangu inshallah. Tunaitwa Khaira Khadija Snad, ni Kheira Siyad. Mkiona Snad msishangae kwa ballot. Kwa ballot ni Khaira Khadija Snad, lakini jina yangu ni Kheira Siyad. Sawa? Khaira Siyad.